Njiraini says the focus will be on imports as well as exports, which have been identified as risky. The scanners will also help the tax collector to fight contraband goods coming into the country or leaving at the port of Mombasa.
2 minutes. 2 minutes.
Hii mitambo inatuwezesha kufanya kazi kuwa rahisi. Maana hapo awali mwakumbuka tulikuwa tukifanya ile inspection tunaita physical verification, ambapo mnafungua kasha, mnamwaga mizigo nje, mnakagua moja kwa moja, na shehena moja inaweza chukua hata siku 2, na hiyo ni gharama kwa wenye mali, ni gharama kwa wenye transport. Na kwa hivyo kwa hii mitambo kuwa hapa inatuwezesha tu kuscan vile mmeona hapa ndani, tunaikagua, inachukua dakika 2 kuscan, lori inapita na inakuwa cleared, inaanza safari. Kwa hivyo tunapunguza gharama ya kufanya biashara, sio kwa Kenya peke yake, lakini hata kwa nchi jirani.
And it's all technology controlled with this kind of equipment that you've seen here. So the idea is to see how they use technology, but also cooperation between China Customs and Kenya Customs, so that they can also help in training our people in how now to use this technology and to make sure that trade flow becomes effective and efficient.
Cement manufacturer Bamburi has reported a 800 million shilling drop in its half-year profits for the period ending the 30th of June 2017. The significant dip in profits saw Bamburi post 1.84 billion compared to 2.89 billion shillings reported in 2016. Commenting on the company's results, the board stated that the group results showed mixed performance in which Kenya experienced a difficult